Jambo la kwanza ambalo nimelisikia mara kadhaa, nimeliona ni katika mikutano mbalimbali, tunasisitizana kwanza sisi ambao tumepewa dhamana, ambao tumeaminiwa, kujitathmini kwanza sisi wenyewe kwamba je, kwenye hizi nafasi ambazo tumepewa tunatosha? Tumetekeleza yale ambayo tunapaswa kuyatekeleza? Tunapofanya kujitathmini mwenyewe, sio tu kwenye hizi kazi zetu za siasa, kwenye kazi yoyote, kwenye chochote, hata kwenye ngazi ya familia, ni muhimu sana kujitathmini, kuona kwamba je, mimi ni mama, mimi ni mke, je, natosha kweli kwenye hii nafasi? Mapungufu yangu ni yapi? Unapojifanyia tathmini, maana yake ni kwamba utayajua mapungufu na utaweza kuyafanyia kazi yale mapungufu ili uweze kuwa bora. Kwenye chochote kile ambacho tunafanya, tunatakiwa kuwa bora, kufanya vizuri zaidi kwa ajili ya wale unaowatumikia, lakini vile vile wale ambao walikuamini wakakupa nafasi hiyo. CCM oye! Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana, lakini hasa kwetu sisi viongozi wanawake, kwa sababu tunafahamu kwa muda mrefu sana tumekuwa hatuaminiki. Lakini ili tupate kibali cha kuendelea kuaminika sisi wenyewe kwenye uchaguzi unaokuja, lakini kuwapa kibali wanawake wenzetu ambao tunakwenda kwenye uchaguzi mwakani. Tunatarajia wanawake wengi wajitokeze kugombea, lakini kama sisi hatujafanya vizuri, kama sisi hatujakidhi vigezo, hatujakidhi mahitaji, hatujatimiza vizuri wajibu wetu, maana yake ni kwamba tunaonekana kumbe wanawake hawawezi. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanaamini katika wanawake, wanaamini kwamba tunaweza kufanya kazi, wakatupa dhamana, maana yake tunawakatisha tamaa na tunawaharibia hawa wenzetu ambao inawezekana wangepata nafasi wangekuwa na nguvu ya kufanya vizuri kazi zao. CCM oye! Kwa hiyo ni muhimu sana tujitazame, tujitathmini, tuone wapi tunakosea, wapi tunakwenda vizuri, tuongeze nguvu, lakini pale tunapokosea tufanyie kazi yale mapungufu ili tuweze kufanya vizuri. Muda bado tunao. Leo tunaongelea mwaka 2023. Sisi madiwani bado tunao muda mpaka 2025. Kwa hiyo tunao bado muda wa kurekebisha yale makosa yetu tukafanya vizuri zaidi kwa ajili ya maslahi ya kwetu wenyewe, lakini maslahi ya tunaoongoza na maslahi ya wenzetu ambao tunatamani pia waweze kupata dhamana. CCM oye! UWT moto moto. Moto moto. Lakini jambo la pili, tunafahamu kwamba katibu hapa amegusia, lakini mwenyekiti pia amegusia swala la uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, ambapo jicho la kila mmoja lipo mwakani, kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ndio dira yetu. Ile ndio itakayotuambia kwamba kama tumefanya vizuri hapa, maana yake ndio itatuonyesha 2025 tunakuwa wapi. Lakini kama tutafanya vibaya kwenye 2024 serikali za mitaa, maana yake hiyo inatuonyesha taswira mbaya kule tunapoelekea 2025. Kwa hiyo nirejee tena kwenye wito wangu. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Lakini wakati tunafanya kazi, lazima wale tunaowaongoza, wale waliotuamini wakatupa dhamana, wafahamu yale ambayo tunayafanya. Lakini hawawezi kutambua nini tunafanya kama hatujasema. Kwa hiyo jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa kulifanya kwenye mikutano yetu tunapopita, tunapopata nafasi yoyote ya kuzungumza, lazima tuseme sisi kama madiwani nini ambacho tumefanya kwa wale waliotuamini wakatuchagua. Lakini lazima tuseme sisi huku kwenye serikali za mitaa nini kimefanyika. Lazima tuseme serikali kuu inafanya kitu gani. Tunasikia kila siku tunaambiwa serikali imeleta mabilioni ya pesa, shule zimejengwa. Serikali imeleta mabilioni ya pesa, vituo vya afya, zahanati, hospitali zimeboreshwa. Lakini wanasema majengo kama hospitali bila kuwa na vifaa tiba, maana yake ni kwamba hayo ni majengo tu ambayo tunaweza tukafuga hata kuku. Lakini muhimu, tunajua serikali jinsi ambavyo inawekeza kwenye sekta ya afya kwa ujumla wake, kwa maana ya kununua vifaa tiba, dawa na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuwaambie wananchi ni nini ambacho serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ina.